Tukiendelea ni kwamba utafiti wa hivi punde kutolewa na shirika la INFOTRAK pamoja na AfriCOG umedhihirisha kuwa ukosefu wa ajira, ulaji rushwa pamoja na hali ngumu ya maisha ndizo changamoto kuu zinazowakumba Wakenya. Matokeo haya ya kura ya maoni yanajiri huku wanasiasa wa Jubilee wakipinga matokeo ya wiki jana yaliyomtaja naibu wa rais William Ruto miongoni mwa Wakenya fisadi zaidi.
Siku nne tu baada ya shirika la utafiti la Ipsos Synovate kutoa ripoti yake na kumtaja naibu rais William Ruto kama Mkenya fisadi zaidi akifuatiwa na gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru, utafiti wa hivi punde umeweka wazi masaibu wanayokumbana nayo Wakenya. Kwenye utafiti huo uliotolewa na shirika la INFOTRAK pamoja na AfriCOG, ukosefu wa ajira, hali ngumu ya maisha sawa na ulaji rushwa ndiyo mizigo mizito ambayo Wakenya wanabeba. Baadhi ya viongozi wa Jubilee wakiongozwa na seneta mwenye umri mdogo sana nchini Kiprotich Cherargei anayewakilisha kaunti ya Nandi, viongozi hao wamekashifu kura hizo za maoni wakizifunganisha na siasa za kutenga Wakenya.
Waliweka wewe wakasema ati wewe ni corrupt, na sababu ya hiyo ni kwa sababu wewe unapeana pesa yako mingi kusaidia kanisa na kusaidia wanyonge na wananchi katika nchi ya Kenya. So we want this country to be honest with itself.
Nataka nikuambie Your Excellency, wale wakora walishindwa kufika Canaan. Hiyo meli ya Canaan ilizama. Wamejikusanya kona fulani, wakasema wacha tuende sijui na fake headlines, tuende mambo ya propaganda, tuende mambo ya kudanganya raia, lakini Your Excellency, the real contest ni wale raia wataamua.
Akihudhuria misa katika kanisa la African Inland Kamarich eneo bunge la Tinderet kwenye kaunti ya Nandi, kwa upande wake Ruto amesisitiza haja ya utangamano wa kitaifa huku akiipigia debe serikali ya Jubilee.
Jubilee ni mali ya Wakenya ambao wanataka Kenya ibadilike, barabara zijengwe, maji tuunganishe, sitima tuunganishe, mambo ya hospitali iboreshwe na dunia ya Kenya hii ibadilike.
Utafiti huo wa INFOTRAK unaonyesha kuwa asilimia 53 ya Wakenya wanahisi kuwa tume huru ya uchaguzi na maeneo ya mipaka IEBC yafaa kuvunjiliwa mbali, huku asilimia 43 ya Wakenya hasa kutoka maeneo ya kati na bonde la Ufa wakishikilia kuwa nchi inaelekea pazuri, nayo asilimia 40 ikisema kuwa Kenya inaelekea pabaya. Kelvin Ogome, KUTV.